Ndio maana nitaanza kufundisha masomo ya mwisho wa dunia ili uone kule unakofanyaje. Unajua wengi hawajui wanako. Maandiko yanasema Yesu kwa sababu ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba. Yesu hakustahimili msalaba hivi hivi. Kuna kitu alikiona mbele, kuna mahali alipaona mbele, akasema kwa ajili ya pale fanya unavyofanya hapa. Na wewe unalegalega kwa sababu hujaona mbele. Ukiona mbele utasema fanya unavyofanya hapa, nang'ang'ana. Bwana asifiwe. Ndio. Unachukulia simple kwa sababu hujafanyaje? Hujaelewa. Bwana asifiwe. Yesu atakuja kutawala hapa miaka 1000. Ardhi hii hii, wala sio itabadilishwa, itakuwa tu imepigwa pigwa labda mabomu, milima imeshushwa na nini, lakini hapa hapa. Na watakapokuwa wanashuka pale unasema Kielewele ile pale, Manzese kwa mfuga mbwa ile pale, kwa Binyao pale. Mnachukulia tu simple kwa sababu hujaona mbali sana. Yesu atashuka pale pale alipopaa, pale alipopaa, atakaposhuka atashuka pale T. Akikanyaga pale tu T. Saa ya Mungu na kalenda inaanza miaka 1000. Hapo ndipo utajua hivi Mungu alipokuwa anasema ni familia ya kifalme manake nini? Hata wale kina Malkia Elizabeth hawajawahi kuishi viwango hivyo vya maisha ya kifalme yatakayoishiwa hapa miaka 1000. Kwa hiyo Mungu anaposema ufalme wake uje, anamaanisha, lakini anataka sisi leo tuanze kuexercise huo utawala kwanza hapa. Bwana asifiwe. Kuzuia wachawi wasipite kwenye ukuta wa nyumbani kwako kule. Maana hata mitazamo hiyo hatuna. Watakatifu hawajui kwamba tunaweza kuzuia wachawi kuingia kwenye nyumba ya mtu yeyote. Tunaweza kuzuia wachawi kupaa. Anayepaa tukampa oda kwamba ungo chini. Ila hatujakaa kwenye nafasi yetu. Bwana asifiwe. Ndio maana wanatamba. Sema nakataa hilo kwa jina la Yesu. Faida ya kukaa kwenye kundi dogo, kwanza kufahamiana. Hapa tunaweza tusijuane kwa karibu, lakini kwenye kikundi kidogo utajulikana, na kuna viongozi wa kanisa kule, kuna wachungaji wa vikundi huko, unajulikana. Kwa hiyo faida ya kwanza kukaa kwenye kundi dogo ni kujuana. Sababu ya Yesu ya kukaa kwanza na mitume 12 ni kuwajua, kuwafahamu, ni kuwafahamu. Hebu sema kufahamiana, kujuana. Ukimjua mwenzako utajua jinsi ya kufanyaje kumsaidia. Si kuna mtu unasikiaga, huyu ukimjulia tu hana shida, ila usipomjulia cha moto utakiona. Wanandoa, umeshamjua mumeo au bado una yenga yenga? Kuna lugha nasema, jamani huyu, yaani huyu hafai kabisa. Nakwambia, hujamfanyaje? Hujamjulia. Ukimjulia mtu mzuri sana. Kwa lengo la kikundi kidogo, mfahamiane, ujulikane, unajulikana. Ukijulikana kwenye kundi dogo, unajulikana kanisani. Amen. Tusome andiko gani? Kufahamiana, sema kufahamiana. Halafu pia husaidia kufuatiliana katika ukuaji wa kiroho. Hii tutamwangalia mtu mmoja kwenye Bible. Mwamini mpya, mtu anayeokoka huwa anakuwa kwa spidi sana anapokuwa kwenye kundi dogo. Kwa hiyo akiokoka mtu mtaani, nyinyi mpo kwenye vikundi, mkabidhi kwenye ushemasi, anakuwa kwa spidi. Usimfundishe maisha ya kutangatanga, mara leo mtaa huu, mara leo mtaa huu. Mweke kwenye kundi dogo, kwenye ushemasi.
Na hili neno kufuatiliana kitaaluma kabisa ni kujaliana. Kumfuatilia mtu ni kumfanyaje? Kumjali. Msinifuatilie fuatilie. Unaposema sikufuatilie fuatilie, maana yake msinifanyaje? Msinijali, ndio maana yake. Msinijali. Kwa hiyo unapokaa kwenye kundi dogo wakufuatilie, wakuulize kwa nini Jumapili hujaja wapi? Kanisani. Wakupigie simu wakuulize kwa nini Jumapili hujaja kanisani. Na wakikupigia simu au wakija nyumbani kwako usiwatupe nje. Sema safari ya mbinguni ni ndefu. Alafu pia ni mahali pa kusaidiana. Kwenye kundi dogo kule ni mahali pa kusaidiana. Hebu hiyo tusome Warumi 12:15. Kwa hiyo kaa kwenye kundi dogo, pate nafasi ya kujulikana, kufahamiana, kiroho chako kiweze kuangaliwa, unakuwa ama umedumaa ama uko pale pale au umesogea. Lakini pia ni mahali pa kusaidiana. Warumi 12:15.
Biblia inasema, furahini pamoja nao wafurahio, lieni pamoja nao waliao.
Anasema furahini kwenye kule kundi dogo, mahali pa furaha mfurahi pamoja, mahali pa kulia mlie pamoja. Mahali manake kama kuna changamoto mnaishiriki kwa pamoja, kama kuna jema mnashiriki kwa pamoja. Bwana asifiwe. Sasa mambo yanayo vizuizi vingi vya watu kuwa kwenye ushirika wa kanisa na kwenye kundi dogo, sababu za watu wana wa Mungu wengi kuwa na vizuizi vya kuwa kwenye ushirika na kundi dogo, labda tuviangalie vichache. Ya kwanza inayoongoza ubinafsi. Ukimwona mtu ashiriki kwenye ushemasi, ashiriki kwenye kanisa, ushirika wake haueleweki, sema ni mbinafsi huyo. Sababu ya kwanza ni nini? Binafsi. Haya, piga kelele, sema tuache ubinafsi. Ubinafsi hauna sehemu kwenye ufalme wa Mungu, hauna nafasi ya kiungu kwenye ubinafsi. Tangu mwanzo Mungu alisema tuumbe mtu. Ukikuta lugha ya Mungu wakati wote ni lugha ya pamoja, ni lugha ya umoja. Tuumbe mtu, tuumbe mtu, akusema niumbe mtu, alisema tuumbe mtu kwa mfano na sura yetu. Lakini shetani alipokuwa anaanza kuasi akasema nitapanda. Hakusema tutafanyaje? Tutapanda. Nitapanda mpaka mbinguni. Maanake alikuwa na lugha ya nini? Binafsi. Kwa hiyo zikijaa lugha za ni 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 ni, hizo ni lugha za binafsi. Mungu anapomwita Isaya anasema tumtume nani kwa ajili yetu? Angekuwa shetani angesemaje? Angesemaje? Ni mtume nani kwa ajili ya nani? Kwa ajili yangu. Lakini Mungu anasema tumtume nani kwa ajili yetu? Mungu ni wa umoja, sio wa binafsi. Ukikuta eneo lolote lina ubinafsi, ujue hapo ni kiti cha enzi cha nani? Cha Ibilisi. Wafilipi 2:3 na 4. Wakati naenda kumalizia.
Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3 na wa 4, Biblia inasema, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
Usiangalie mambo yako, angalia mambo ya wengine. Anapokuambia kwenda kwenye ushemasi, uwaze nisipoenda hakutakuwa na mtu. Usiwaze tu watajua wenyewe. Hapana, hiyo sio lugha ya wana wa Mungu, sio lugha ya kifalme. Jambo lingine linaloleta shida kwenye haya makundi, chuki.
Na kutokusameheana. Lingine majungu, umbea, maneno mabaya, hayo nataja tu. Na lingine kujitenga, ili tutasoma 18:1. Kujitenga na wenzako. Mwambie jirani yako usijitenge. We ni kiungo kwenye mwili wa Kristo. Mithali 18:1.
Mithali 18 mstari wa kwanza, Biblia inasema, ajitengaye na wenzake hutafuta matakwa yake mwenyewe, hushindana na kila shauri jema.
Usijitenge. Amen. Na nimalizie kwa andiko hili la Matendo 42. Soma Matendo 42, 41 mpaka 43. Tumalizie na andiko hili. Naomba ushike Biblia yako, fungua pale, msomaji atasoma. Akimaliza msomaji, tunasoma sisi wengine wote kwa pamoja. Matendo 2:41 mpaka 43. Fungua Matendo 2:41 mpaka 43. Tamalizia.
Biblia inasema, nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa
Hiyo sema hatua ya kwanza. Petro alipohubiri wakaokoka watu 3,000. Sema hatua ya kwanza ni kuokoka. Nenda hatua ya pili.
Wakawa wakidumu.
Tulia hapo hapo. Sema hatua ya pili ni kudumu. Kudumu kwenye mambo haya yatakayoorodheshwa hapo. Kudumu. Ukishaokoka, unajua ukishakuwa familia ya kifalme ni wa familia nini? Ya kifalme. Ni kudumu. Endelea.
Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume.
Hapo hapo. Hem, sema fundisho la kitume. Wangapi wako kwenye madarasa hapa? Ambao wanahudhuria madarasa hapa? Haya, shusha. Ambaye hauko kwenye darasa lolote? Haya, hawako kwenye madarasa. Cha kwanza kudumu. Kudumu kwenye nini? Anasema fundisho la mitume. Tuliangalia kwenye masomo ya nyuma, kwenye ile ya kuwa mwanafunzi wa Yesu, wale mitume 12 Yesu aliwafundisha na syllabus kwa syllabus. Yesu hakukaa nao tu, aliwaweka chuoni. Hebu sema chuoni. Ile miaka 3 walikuwa kwenye chuo cha Yesu na aliwafundisha hatua kwa hatua. Na walipohitimu akawaambia enendeni. Ile kauli ya enendeni manake mmehitimu sasa, mkayafanya yale mliofanyaje, mliojifunza. Ukiokoka lazima ukae kwenye darasa linalofundishwa hatua kwa hatua, syllabus kwa syllabus. Sio leo mwisho wa dunia, kesho mwanzo, kesho kutwa sijui ubatizo. Madarasa hayo yapo, lakini Yesu alisema mkawafanya watu kuwa wanafunzi. Wanafunzi wanasoma hatua kwa hatua, darasa kwa darasa, wakadumu kwenye fundisho. Na wewe ukiwa kwenye darasa uwe na discipline ya darasa. Kila mahali panapoitwa shule, panapoitwa darasa, pana nidhamu. Huwezi kukua kiroho tu ukiwa goigoi, lazima iwepo nini? Nidhamu. Bwana asifiwe. Hata watoto wetu wanapokuwa majumbani pale, tunawapa discipline. Haya, mtoto wako anarudi saa 5, saa 4 usiku, mtoto wa miaka 6, 7 anaamua muda wa kurudi nyumbani, unafanyaje?
Hafanyi kazi za nyumbani, yeye akiamka tu akila mezani vyombo utajua mwenyewe, yani kila kitu. Mnafanyaje? Shule wiki hii shule siendi. Wiki ijayo naenda leo tu. Ah, nimerudi leo, somo lilikuwa gumu, kwa hiyo wiki yote hii siendi. Mnafanyaje? Mnafanyaje? Ah, ukimruhusu mtoto kama huyo akae namna hiyo, matokeo yake mwisho wake ni nini? Mwisho wake ni nini? Lakini we fulani hujaamka shuleni, unaenda saa ngapi? Hii saa ngapi? Mbona mikiki mikiki? Hebu sema mikiki mikiki. Lakini akishamaliza chuo kikuu amepata kazi yake, anaendesha kanani kake kanini kale kanani kake kale jimji, akikumbuka kumbe ile mikiki mikiki ilikuwa na faida. Ila shida yenyewe hata walimu wamwapelekeaji bando. Hata shuleni walimu wamepewa majina ya ajabu ajabu. Ticha amepewa bonge la jina la ajabu bovu, hatari. Akichungulia huyo yule anayepiga bakola zaidi ndio anapewa jina gumu zaidi. Lakini wakati unaendesha KIST, humkumbuki. Kumbe zile bakola ndio zilikuwa zinaleta nini? AST.
Na katika ushirika, na katika kumega mkate, na katika kusali. Mstari wa 43. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume.
Jambo la mwisho linalokuasa, Mungu amesema tusiache kukusanyika. Kusanyiko analoliitisha Mungu ni kusanyiko la madhabahuni pake. Ndio maana Elia wakati wanafanya matengenezo ya madhabahu, Waisraeli walikusanyika wapi? Madhabahuni. Bwana asifiwe. Kwa kusanyiko la Mungu ni kusanyiko la madhabahuni. Kukusanyika kwako, kuja kwako kwenye ibada, kuja kwako kwenye ushirika, utoaji wako, kushiriki kwako kwenye maombi. Niliwaambia Yesu alikufa Calvary. Ile tunasema ni madhabahu kubwa kuliko madhabahu zote. Kwenye kila madhabahu kuna agano la pande ngapi? Mbili. Upande huu utafanya hiki, upande huu utafanya hiki. Hata Mungu alipokuwa anaingia agano na Ibrahim, maagano ya wakati ule alikuwa mnyama kama kondoo anakatwa nusu, upande huku, upande huku, wanapangwa nusu, wanakatwa nusu, halafu wanaingia agano. Agano manake ni nini? Halafu wakishakubaliana unapita kati ya nini? Ya vile vipande viwili vilivyofanyaje? Vilivyokatwa. Manake nini? Nikivunja agano nifanywe kama hivi vipande. Ndo agano hilo. Bwana asifiwe. Tunaposema neema ni jambo kubwa. Shetani hii hajaacha. Sisi tunasema neema kwa Mungu, lakini shetani hii hajaacha. Hii ya kupiga, anakatwa kondoo anawekwa huku, damu inamwagika katikati, unapita kukanyaga nini? Damu. Nusu iko huku, nusu iko huku, unakanyaga tena nini? Damu. Ukikanyaga damu, nawaambia nikivunja haya tuliyokubaliana hata hivi moja, nitendwe kama huyu kondoo. Na kama nimevunja mara nne, yani unitende tena kama huyu kondoo. Kwa hiyo unakanyaga damu, nusu iko huku, nusu iko huku. Yani unaambiwa angalia taratibu na upite polepole, utazame kwa uhakika. Ukidondosha moja tu, alichomsaidia Mungu Ibrahimu, Mungu akasema huyu nikiingia naye agano la kupita hapa, huyu lazima nimkate vipande. Kwa hiyo akamlaza usingizi, afu akapita ndani mwenyewe, akapita Mungu mwenyewe kwamba mimi sivunjagi maagano, kwa hiyo hata hili silivunji. Kwa hiyo nalichukua kwa niaba. Hiyo ndio inaitwa nini? Neema. Lakini shetani hajaacha hilo agano mpaka hivi tunapoongea leo.
Yule asiyeamini akajiunge na Freemason, kajiunge na uchawi, kajiunge na makundi ya siri yanayofanya vitu hivi. Ukijiunga tu, agano ni la design hii la nini? Bwana asifiwe. Jiunge Freemason afu kwambie jamani, mimi kwa mambo niliyoyaona huku nimeamua kuacha kugaidi. Mnajua kinachofuata? Mnajua kinachofuata? Wanafanyaje? Nusu kwa nusu. Lazima uwawe. Eti mimi uchawi basi. Yaani hayo makundi yote usalama wao akimbilie kwa nani? Kwa Yesu. Yaani useme naacha. Yaani na wakati unateleza unaacha tayari kwa kudubui kwa Yesu. Nimeacha. Nimeacha. Sio naacha nataka kwenda kwa Yesu. Utoboi. Utoboi. Yaani ile ameshakimbilia, hey, oh! Wakimfuata, jamani mimi nimeacha. Ndio salama. Bwana asifiwe. Kwa nini shetani ameweka sheria kali namna hii? Makusanyiko yake kwamba kama we ni mchawi unatakiwa kukutana kila siku usiku, lazima ufanyaje? Uwepo. Na usipokuwepo unafanyaje? Kwa sababu makusanyiko hayo ya kwenye madhabahu yanaipa nguvu nini? Madhabahu. Na madhabahu ina kuhani. Kuhani wa madhabahu anapotamka matamko, ubarikiwe, madhabahu inatakiwa ikufanyaje? Ikubariki. Funguka, madhabahu inatakiwa ifanyaje? Ikufungue. Bwana asifiwe. Lakini kama madhabahu haina nini? Haina nguvu. Niliongea habari za Reinhard Bonnke wakati anaanza huduma, ametikisa sana hapa duniani. Akaota ndoto yuko baharini na anavua mtumbwi, masamaki makubwa yanaingia kwenye mtumbwi, alafu anasema mtumbwi kwa unakaribishwa, yani almanusura afanyaje? Azame. Azame, yani ni ile almanusura azame, yani ile anazama, anataka kuzama, anafanyaje? Anaamka. Akamuuliza Mungu, akamwambia hata nikikupa upako wa kushusha jua, usipokuwa na timu ya waombaji, timu inayozunguka madhabahu kukufanyaje? Kuinua madhabahu, ndiko utakapoishi. Ndio maana nimesema huduma zote unazoona zinafanya vitu, kuna timu, watu wako committed kwenye nini? Madhabahu, kwenye maombi, kuinua madhabahu ili iwe na nini? Iwe na nguvu. Madhabahu za giza zina nguvu, wanaweza kupenya hata kwenye ukuta kwa sababu ya sheria kali za watu kuwepo kwenye hiyo, yani kukusanyika kule sio ombi, hakuna uzuru, ni lazima. Usipoonekana unakong'otwa. Yani hakuna kusema nilikuwa na dharura, hamna, kwa sababu shetani anajua asipofanya hivyo madhabahu ya Mungu itamfunika dunia nzima. Sasa madhabahu za wana Mungu zinakuwa dhaifu kwa sababu tupo kiobelaobela. Simama pale ulipo. Simama pale. Funika macho yako, tafakari. Ushirika wako ni wa ngazi gani? Wa nafasi gani? Maana kila ambavyo unafanya ndivyo sivyo, tunaihujumu madhabahu, tunaifanya madhabahu iwe dhaifu. Madhabahu ikiwa dhaifu, na watu hawatapata mahitaji yao, changamoto nyingi zitabakia, hazitapata ufumbuzi. Nilikuwa nawaambia kwenye maombi kwenye Mathayo 18 anasema yoyote nitakayoyafunga duniani. Hakusema utakayo yafunga, nitakayo yafunga. Nilikuwa naongelea kwenye pointi ya moja, pointi ya ushirika.
Kwa hiyo tunakuita kwenye ushirika wa shemasi, tunakuita kwenye ushirika wa kanisa, tunakuita kwenye ushirika wa vikundi vidogo vidogo. Uwepo wako unaipa nguvu nini? Madhabahu. Tunakuita kwenye ushirika wa maombi. Tunaendelea na maombi hapa ya mfungo. Unapokosekana unaidhoofisha nini? Madhabahu. Unafanya watu waliotakiwa wahudumiwe na madhabahu washindwe. Madhabahu inakosa ile nguvu ya kuhudumia watu wake, kwa sababu kuna baadhi ya watu hawajakaa kwenye ile unity ya kuipa nguvu nini? Madhabahu. Hem, sema na Mungu kwa kinywa chako. Bado tuna wiki nyingine hapa mbele. Unaweza kuwa wiki yote hii hujatokea madhabahuni, manake umetupunguzia spidi, umetupunguzia mwendo, umetupunguzia nguvu. Tunakuita tena kwa wiki inayokuja. Mahitaji ni mengi kuliko maelezo, yanahitaji madhabahu ya Mungu iwahudumie. Sema: Baba Mtakatifu, nakikaribia kiti chako cha neema, naomba toba kwa kutosimama kwenye nafasi yangu, kwenye ushirika, kwenye kundi dogo, kwenye kanisa, kwenye madhabahu. Naomba toba, hata wakati mwingine nimekuwa sababu ya kuidhoofisha madhabahu yako ambayo Mungu ina nguvu ya kumhudumia na kumsaidia kila mtu, inaokoa, inaponya, inafungua, inaweka huru watu wako. Madhabahu yako ina uwezo wa kuhudumia kila hitaji, lakini kwa namna moja ama nyingine ninaweza kuwa chanzo cha kuidhoofisha madhabahu. Naomba toba leo, naomba nafasi nyingine, naomba neema tena ya kusimama kwenye nafasi yangu ya kuhakikisha ninatimiza wajibu wangu kwenye madhabahu katika jina la Yesu Kristo, sema amen. Amen. Kama uko mtu katikati yetu hujampa Yesu maisha, nyosha mkono juu. Unasema hujaokoka, karibu hapa mbele. Makofi kwake. Asha zimsaidieni kuja hapa mbele. Unasema hujaokoka, unasema hujaokoka. Na mwingine ambaye unasema uhusiano wangu na Mungu naona kama umekauka, yani ile flow haiko sawa sawa. Makofi kwake. Asante. Unasema yani ile flow ya kiungu sioni kama ipo, bado madhabahu inaweza kurejesha tena. Karibu hapa mbele, karibu hapa mbele. Umepoteza amani, umepoteza furaha, umeona uzito kwenye maisha yako, sogea hapa mbele. Bado Mungu anaweza kukusaidia mchana wa leo. Una uzito kwenye eneo fulani halijakaa sawa, sogea, bado Mungu anaweza kukuhudumia. Bado Mungu anaweza kukuhudumia. Makofi kwake, makofi kwake. Una uzito yani, sielewi elewi tu, bado Mungu anaweza kukuhudumia. Karibu hapa mbele. Rapo shendere mashtika. Karibu Pastor Mtweve. Geukieni kule madhabahuni. Karibu, geukie madhabahu, geukie madhabahu. Umepata uzito kwenye mambo ya Mungu, kwenye maombi. Una uzito kwenye maombi, uzito kwenye mambo ya Mungu. Iko neema ya Mungu ya kukuhudumia, iko neema ya Mungu ya kukuhudumia. Karibu, keti taratibu pale, endelea kunena.
Nyosha mikono yako na wokovu. Fuatisha maombi haya. Sema: Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu na kushukuru kwa upendo wako ulionipa siku ya leo. Asante kwa ukarimu wako, asante maana wewe ni mwema. E Bwana, siku ya leo nimekubali kukupokea wewe Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuanzia leo mimi nimezaliwa upya, ni mwana wa Mungu kwa jina la Yesu.
Namkataa shetani na kazi zake zote kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Neema yako Mungu uliye hai iwe pamoja nami kwa mamlaka ya jina la Yesu. Siku zote za maisha yangu nilindwe na wewe Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Pastor Uvei, karibu. Ombe. Funika macho yako ambao na changamoto, rudi nyuma kwa kiasi fulani, naenda kufanya maombi haya kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Naachilia nguvu ya Mungu, mamlaka ya Mungu kwa jina la Yesu iwe juu yako katika jina la Yesu. Na uvunja kila malango ya kuzimu kwa jina la Yesu, hayana mamlaka kuendelea kukuvamia katika jina la Yesu. Na uvunja kwa moto wa Roho Mtakatifu na kwa damu ya mwana kondoo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa kupigwa kwake Kristo wewe umepona katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo. Naachilia nguvu za Mungu, naachilia uweza wa Mungu, naachilia mamlaka ya Mungu. Ninabomoa kila madhabahu za kishetani, hazina mamlaka, mfumo yoyote ya upande wa giza kwa jina la Yesu ninaufuta kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa umehamia kwenye mfumo wa